You ought to have a passion. Kwa hivyo tumezungumza kirefu, pengine nitamwachia Omi pia azungumze na Jamali hapa na Saadi, Mungu akipenda wajalize, na mujue wiki ijayo tushaelezea tuje zaidi, ambaye hana notes mtampatia ili tuje tuanze testi zetu, na kama nilivyotangulia kuambia zawadi ni ambazo tayari nimeshaelezea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi sitaki kuzungumza isipokuwa nampisha Saad kwa sababu last week sisi tulizungumza, ilifika muda wa Saad hakupata kuzungumza, alikuwa mwadhini tayari ushaadhiniwa. So naona nafasi ya leo aje azungumze Saad, aje karibu kwa hapa watu wamuone katikati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika ilikuwa hakuna cha kuongeza baada ya Babu Ali kutueleza haya aliyotueleza. Ilikuwa ni wakati sisi kugrasp yale. Sije nikazungumza yakapotea Omi haya aliyozungumza. Kwa kuchangia swala la passion, naweza kuzungumza ni kitu muhimu sana. Mimi nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu ambao sasa ni marehemu amefariki. Niliwahi kwenda naye kwao, yeye ni Muorma. Niliwahi kwenda naye kwao Tarasaa kule, tukavuka na Kihori mpaka mjini kwao ndani huko. Mji wenyewe uko remote sana, hakuna hata stima. Tukaingia, tukakaribishwa vizuri, tukalala pale. Siku ya pili akanambia, Saad, kwa sani yako nataka tuende na wewe katika skuli mimi niliyosoma. Nikamwambia sawa, twende. Tukaenda, akanitembeza, tukamwamkua mwalimu pale. Mwalimu akasema hapa hapajakuja mtu kwa muda mrefu sana kutembelea vijana katika skuli kama hii, na kuomba kama utakuwa tena kama dakika 2-3 nikukusanyie vijana uzungumze nao. Akaambia mimi ninakuja tu kama tour guide, natembezwa tu mimi, lakini hamna neno. Nikajitolea mimi. Nikamwambia sawa, nikusanyie vijana. Wakaletwa vijana wa class 7 na class 8, wakakusanywa. Ni muda mrefu maskini hawajapata kuzungumza, kuona mtu kutoka nje kuzungumza nao jambo lolote. Nilipokuwa wamekusanyika, nikasema mimi nizungumze jambo gani hapa hawa jamaa kidogo angalau niwape motisha. Nikazungumza swala hili ambalo leo limeletwa hapa la passion. Baada ya mimi kujieleza kazi zangu ninazozifanya, nikawaeleza kuwa kufanikiwa ni mpaka jambo ulipende. Lile jambo ambalo wewe walifanya wewe walipenda, kama tulivyoelezwa hapa na Babu Ali. Ikiwa wewe wafanya kitu kwa kusukumwa tu, hulipendi lile jambo, huwezi kufanikiwa katika lile. Na pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi kujikurubisha kwake ni mpaka tuwe na bidii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waman jahada fina lanahdiyannahum subulana. Sisi tukujitahidi kwenda kwa Mwenyezi Mungu, tukinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, tukakutekeleza faradhi zetu, sunna, tukaa katika kile la kheri, sisi twajipeleka, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile njia zake atazifanya nini? Atazifungua. Tutajiona sisi tuna hamu sangapi mwadhini utaadhiniwa. Si kwa sababu ati sisi tuna akili nyingi, ni katika zile sisi kujaribu kujisukuma kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu naye yajileta karibu yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, atakayekurubia kwangu mimi kwa shubiri moja, na mimi nasongea naye zaidi. Atakayekuja kwangu yuatembea, mimi nitakwenda kwake nikikimbia. Kwa hivyo sisi katika jambo lolote, ni letu la kidunia, ni katika akhera yetu, ni lazima sisi mwanzo tu initiate sisi kulikimbilia na kulipenda lile jambo, ndipo tutakuja kuona natija ya lile jambo. Sitaki kuongeza zaidi, inshallah siku zingine tukija tutazungumza inshallah. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا لما نريد وناجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير ويهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.